Nipo katika halmashauri ya Temeke, kata ya Makangarawe, mtaa wa Yombo Dovya, sehemu ambapo karibia wakazi 200 wameathirika na changamoto ya kutumia mafuta yenye sumu. Tunakwenda kuzungumza na wakazi wa mtaa huu waweze kutueleza nini chanzo. Tuambie, hili tukio lilitokea lini?
Hii ilitokea Jumatano iliyopita.
Hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa watu kutokujua, yani ndio kwenye vyakula hivi. Inaposemekana hapo kuna duka hapo watu wanaenda kuchukua bidhaa ambao wafanya biashara ndogo ndogo. Wengine wanapika chapati, wengine wanakaanga samaki. Sasa yale mafuta yanaposemekana sio mazuri kwa siku ile, lakini watu hawakujua. Kwa hiyo sisi tulienda kula, mimi nilienda kula kwenye mgahawa hapo.
Wewe ulienda kula kwenye mgahawa?
Ninavyoenda kula kwenye ule mgahawa hapo, lakini mgahawa wenyewe yeye anapikaga chapati tu asubuhi na maharage, mchana huwaga hapiki. Kwa sasa tulivyokula tuanza kuona, lakini sio kwa muda ule ule. Kaanza kuona vichwa vinauma baadaye. Lakini tukawa hatujajua ni kitu gani, kwa sababu kila mtu anaumwa kwake. Sasa kuna mama naye kwake watoto wake walikuwa, yeye anapika vitumbua yeye. Watoto wake walikuwa wamelala yani. Yeye kaenda kuuza vitumbua Mnazi Mmoja. Aliporudi ndo alivyokuta watoto wake wale. Na kule Mnazi Mmoja kuna mtu alinunua vitumbua, kichwa kikawa kinamuuma, alafu ile vitumbua ndani vilikuwa vina unjano. Kwa alimfuata yule mama akamwambia, mimi kichwa kinaniuma alafu vitumbua vyako hivi naona vya njano. Ndio yule mama akastuka ndo kurudi. Sasa ana wasiwasi na mafuta. Kwa wasiwasi na mafuta, na sisi sasa ndo tunaanza kuumwa. Na sisi tukawa na wasiwasi na mafuta. Mafuta, mafuta, ndo story ikawa hivyo. Mimi nataka tu naomba serikali ifanye mazingira, yani kila kitu uandalizi, yani uchunguzi, kwa sababu si jambo likaleta maafa, lianze mwanzoni, yani unakuwa serikali inakuwa ipo thabiti kabisa kwa wananchi wake. Ukaguzi unafanyika kila sehemu, kwa sababu sio hivi tuna sehemu mbalimbali na kuna maajali, kuna hivi vitu vinatokea, vifo vinakuwa vingi. Kwa hiyo wawe na msimamo, kila mtu kwenye kitengo chake anakuwa yupo kwenye msimamo wake. Hilo ndio ombi langu mimi.
Hali ni kama tulivyokuwa tu tumekaa kama kawaida, kulala, tumeamka tunahangaikia mambo ya kula. Kakanga samaki, kapika matembele hapo, tule ugali. Sasa tunaanza kula, tunaona kidogo tunajisikia yale mafuta tu yamekuwa aje mafuta haya, ngine sasa labda mawese au nini wamechanganya. Ah, jamani na tulege. Tukala kula, kukaa kwenye saa kama saa jioni jioni, saa mbili mbili au saa 1:30, watoto wamejiachia nakwambia. Watoto wanatapikiana kitu gani kitu gani, kila mtu tunaona ajabu. Watu wengine wanasema ai, mafuta hayo sio nyie tu, kote kote hapa katika jiji hili la kwenu hivyo hivyo. Hayo mafuta mafuta mafuta, mbona kila siku tunanunuaga duka hilo? Basi tukaa tena changamoto imetupata nakwambia, watu nyumba nzima huko tukaharibikiwa hivyo nyumba mzima.
Hali ilitokea mida ya jioni. Kwanza shangazi alienda kununua mafuta hapo dukani kwa Mangi. Alivyoenda kununua mafuta, mimi ndio siku nikaa napika. Nilikuwa napika, nikamwambia shangazi, mbona mafuta haya yamekuwa ya njano sana? Akasema we pika tu hivyo hivyo. Nikamwambia lakini ana harufu ya nini? Ya mawese. Kweli nikapika matembele hapo, nimemaliza, tukaanza kula. Na kuna dada hapa alikuwa anakaanga samaki, hata samaki pia amebadilika, amekuwa rangi ya mawese. Kwa hiyo tumekula, tumekaa, baadaye kuna mtoto akaanza kusema hapa rohoni panamsumbua. Tukaona tu kawaida. Tukakaa mida kama ya saa 10, mimi nikaenda dukani. Nikamwambia Mangi, haya mafuta inaonekana yana shida kwa sababu rangi ya njano mbona imezidi sana. Sasa sijajua ikalichukuliaje. Mimi nikarudi tu nyumbani. Shangazi maana yeye anapika vitumbua, ile mafuta alinunua kama lita 4. Kweli ilipofika saa 4 sasa ndo madhara akawa makubwa, watoto wanatapika, wanaharisha.
Aise, pole. Sasa baada ya kuona hali iko hivyo, hamja kwenda hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu?
Hospitali tulienda kama mida saa 5, tuliona saa inazidi kwa Hatarishi, tukaenda hospitali hapo ya mtu binafsi, tukaelezea, tukasema tunahisi yale mafuta yana sumu, kwa hiyo tukachomwa sindano za sumu, tukarudi hapa. Tulivyorudi kesho yake tukaanza kuvuka hizi ngozi unazoziona hapa.
Aise, pole pole sana.
Mimi ni mfanya biashara, huwa nachoma vitumbua na chapati, ndo maisha yangu. Sasa nilienda dukani kwa Mangi kwenda kununua mafuta ili kusudi nichome chapati. Nikachoma chapati nikauza, lakini Mungu siku ile, yani niseme ni mwema, kwa sababu nilikuwa sijazimaliza. Nikaanza kujisikia maumivu ya kichwa, kichwa kikaniuma sana mpaka shingo nikawa siwezi kupinduka. Nikaanza kujaa kama unavyoniona usoni. Nikaingia ndani nikalala, nikaona hali inazidi, nikaenda hospitali. Kuna hospitali hapa inaitwa Amani. Nilipofika nikakutana na daktari, nikamuelezea hali halisi, nikaanza kuharisha. Akanichoma sindano ya kuzuia kuharisha, akanichoma na sindano ya maumivu, akanitungikia na drip chupa tatu. Kilio chetu mbunge na rais kama analisikia, kwa sababu sasa hivi mna mitandawazi mingi, janga ni kubwa hivi, mtu mpaka anachunika hivi, ni janga kubwa. Tunaomba msaada wake naye atusaidie.
Mtazamaji, na hapa ndo dukani kwa Mangi ambapo ndo inasadikika watu wamenunua mafuta kutoka hapa kwake kama namna ambavyo unavyoona, na tunaenda kuzungumza naye ili aweze kutuambia ilikuwaje na mafuta haya ameyapatia wapi.
Mafuta mimi nilinunua dukani kama kawaida naponuaga siku zote.
Unanunuliaga wapi?
Tandika, wakati mwingine Yombo ikitokezea yeye. Basi ndio hivyo tu. Sasa nilipokuja kuyabaini kwamba mafuta na wateja hao ndio walinishtua mimi, na mimi sikuya kaidi. Nilipoona kwamba jambo hili ni serious, kwa hiyo nilichokifanya mimi niliyatoa yote kwenye ndoo yote. Nikarudisha kwenye dumu. Nikamimina tena mengine mapya. Nikaendelea na biashara kama kawaida. Lakini sasa kwa sababu huku nyuma tena hasara imeshatokea, kwa hiyo naendelea ile hasara sasa. Kwa hiyo nilichochukua mimi na mimi baada ya kuona mimi kweli nimeathirika, nilienda kituo cha polisi. Wakaniambia niende serikali za mitaa. Kufika serikali za mitaa wakaniuliza umechukua hatua gani? Nikamwambia sijachukua hatua yoyote zaidi ya kuja kuwaletea nyie taarifa kwanza hapa. Wakaniambia mafuta hayo unatakiwa uyarudishe sehemu ulipoyatoa. Kwa hiyo ndio nikafanya hivyo. Nikachukua hapa nikarudisha.
Kwa jina naitwa Dennis Ferdinand Moyo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Yombo Dovya, kata ya Makangarawe. Kwa mara ya kwanza nilikuwa niko nyumbani, akanipigia simu mjumbe kwamba kuna watu wanalalamika mtaani wanaumwa, wanatilia mashaka mafuta fulani hivi ambayo yapo kwenye duka jirani ambapo wamenunua. Mwenye duka mwenyewe akanipigia simu akaniambia, Dennis, kuna tatizo kidogo, njoo. Ndo nikaenda. Baada ya kuhojiana naye nikamwambia, una uhakika gani kama mafuta yako ndo yamesababisha? Akaniambia watu walionunua wanakuta mafuta yako tofauti, kwa hiyo wanakuwa wanakuja kuniambia. Nikamwambia basi sawa. Hapo ndo nilipogundua tatizo. Kwanza kabisa niwasiliana na viongozi wa juu yangu kama mheshimiwa diwani na mtendaji wa kata, then wakanitumia afisa afya ambaye alifika. Tukapita sasa kwenye maeneo ya nyumba ambazo watu hao wameathiriwa. Tukapita kuchukua orodha. Orodha mwisho nilichukua kwa watu 204 kwenye mtaa wangu ambao wote wana effect zile za moja kwa moja, unaona kabisa yale matokeo baada ya kunywa hayo mafuta. Na siku ya pili akawa amekuja mganga mkuu wa manispaa Temeke, afisa afya wa wilaya pamoja na watu wa TBS. Baada ya kufika wao ndo wakakagua na kufuata taratibu zingine, wakaenda mpaka kwenye hayo maduka kuyakagua na kuchukua mafuta hayo yaliyoathirika ili kwenda kuyafanyia utafiti kwenye ofisi zao. Wito kwa serikali, nadhani kuwe na utaratibu yanapotokea vitu kama hivi, tuhakikishe kwamba tunakuwa tunavipa sana kipaumbele kwenda kuvisolve. Kwa mfano ukiangalia kwenye swala la wagonjwa ambao hawajatibiwa, yaani kwa issue hii ya wiki nzima ina trend kwenye mitandao, ina maana mpaka sasa hivi serikali ingekuwa tayari imeshachukua hatua kuhakikisha inawasaidia watu, kwa sababu ni wengi na kweli watu hawana uwezo. Unakuta mtu umeenda nyumbani, mtu ana siku 5 hata kula hajala. Sasa unakuta jinsi ya kuwasaidia inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo naomba serikali yani iwe na utaratibu maalum inapotokea matukio kama haya, haraka sana waweze kuyapambania pindi wanapokuwa wamepata taarifa.
Mtazamaji wa meza ya habari, kama ulivyowasikia wananchi wa Yombo Dovya, namna ambavyo wamezungumza, ombi kubwa wanaomba kwa serikali kuweza kuwasaidia ili waweze kupata matibabu. Lakini pia kwa upande wa mwenyekiti serikali za mtaa, Bwana Dennis, naye pia ametoa wito au ametoa ombi kwa serikali kuweza kusaidia ili wananchi waweze kukaa sawa.